Na Kemal alipata kuitoa familia yake outing kwa ajili ya kupata chakula cha pamoja cha usiku. Katika kile chakula bana, ndugu janja Ugur alikuwa akisema kwamba hivi anatamani ndugu yake Amit naye angepata kuwepo hapo, lakini baba akamwambia, mwanangu usijali, ipo siku tutatoka wote kama familia. Dogo Janja akaanza kusema kwamba njaa inamuuma kinoma noma na anataka ale ashibe au ndevu kama babake. Orodha zikaja pale za vyakula, Dogo Janja hakutaka kulemba lemba, akasema moja kwa moja nataka hamburger. Hasa bidada Asia akachagua chakula ambacho kilifanya bwana mkubwa Kemal ashangae huku akimuuliza hivi, "Hey, hujakisahau hiko chakula?" Sasa upande wa pili Hamit anamfuata mama yake na kumwambia, mama, ipo siku tu utashinda tuzo ya mama bora sababu unanijali na kunipenda. Huku Dogo Janja akimpa kitoi cha ndege mamake amtengeneze, lakini ghafla bimvu mama yule akakikata baada ya Dogo Janja Hamit kuanza kumsifia kakake Ugur Nergis pamoja na shangazi yake Asi, huku mama mtu ambaye, mwanangu, sio kila mtu anastahili kusifiwa na kupendwa kama unavyotaka wewe. Tafadhali mwanangu, nakuomba uende ukapumzike, mimi acha kwanza kajimwagie maji. Sasa upande wa pili bidada Zoa anazidi kumchanganya bwana mkubwa Mai kwa sababu moja, amemwambia kwamba Mai yeye ni mtaalamu wa kudance, yani yeye anapiga staili zote kama Chino Kid. Sasa bidada ikabidi amvue viatu huku amwanze kuonyesha manjonjo bwana mkubwa Mairi, manjonjo manjonjo kule kule, Mairi meno tu anatoa nje, sababu alipewa vistali ambavyo hajawahi kupewa. Sasa upande wa pili bidada Helen baada ya kuoga alienda kupata kuungana na wifi yake. Sasa wifi mtu anamwambia shogangu, sasa nitakuwa move on. Bidada Helen anasema mimi kumove ni bado sijaanza. Umeona mimi nisha move on, nishapata mchumba mwingine na anampeleka mbio mbio. Yani ghafla tu umechana kakangu ushapata mchumba. Mimi sitakufa na kihoro bana. Kwanza huyu hapa ananipigia simu kampokele. Kwa heri bana, kwa heri. Sasa bidada anashauriwa amove, lakini yeye hataki. Sasa Dogo Janja huku wa pili Ugur ameshalitoa chakula sasa. Katika ile chakula amekila sasa zikaja keki. Sasa katika zile keki akataka keki ya mamake ambayo ilikuwa kubwa. Sasa kumbe kwenye ile keki ya mamake kulikuwa kuna pete. Sasa wakana zuia jaribu, wakamzuia Dogo Janja asijaribu kuila ile keki. Lakini Dogo Janja mwisho wa siku akafanikiwa kuila ile keki ya mamake. Katika kula kule kule kwa bahati mbaya sasa Dogo Janja akapata kuiona pete. Sasa bwana mkubwa Kemal ikaa hana budi yoyote, hana namna yoyote, ikabidi amwambie Dogo Janja, hebu nipe hiyo pete mwanangu kipenzi. Akabidi bwana mkubwa Kemal akachukua ile pete na kuiosha kwa kitambaa, huku akimwambia bidada, kwa muda mrefu miaka 17 iliyopita, asiye wangu lelelelele, asiyepigwa swaga, asiyepigwa swaga, piga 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 swaga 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 swaga. Bidada anakodoa macho tu, machozi yanatiririka, watoto wanafurahia tu. Ah, bidada, mama akubali, mama akubali. Na wewe oh, hebu acha, usiingilie mambo ya wakubwa, nitakupiga sasa hivi. Mwisho wa siku bidada asiye pigwa soga nyingi akakubali, akamwambia Kema, nimekubali, nipo tayari kuolewa na wewe. Bidada akavishwa pete, watu walimpigia makofi ya kutosha, huku bwana mkubwa akasema hivi, wewe usijali, huyu asingeweza kula hii pete, yaani mimi nakuhakikishia, yaani mmependeza jamani, naona makopa makopa, wapenzi wapi. Huku upande wa pili nako bwana mkubwa Mahir anamwambia bidada Zuhal kwamba hivi sio kwamba nakuoa kwa sababu ya mtoto, hapana, ni kwa sababu sasa hivi umekuwa umenivumilia kwa muda mrefu na nimejua kwamba Zuhal wewe ni mwanamke bora na unanifaa. Bidada baada ya kupewa yale maneno matamu, naye akajikuta analegeza moyo huku akimbaki anatabasamu mbele ya bwana mkubwa Mahir.